Moja ya akili ya mlokole anaamini kwamba mtu mwenye hela nyingi ni Freemason. Hatujawahi kuaminiki kuwa Mungu waga anatajirishaga watu, lakini kuna jamaa anaitwa Sulemani hakuwaga Freemason. Biblia imesema kwamba Sulemani alikuwa tajiri ambaye yani hakuwahi kutokea tajiri kama yeye, wala baada yake hata hapo. Maana mpaka leo hakuna tajiri yeyote ambaye amewahi kutokea aliyekuwa na utajiri kama Sulemani, hayupo na hatatokea. Na alikuwa ananena kuwa kama wewe, alikuwa anamwamini Mungu kama wewe, alikuwa anaomba kama wewe, na hakuwa Freemason. Kwa hiyo ukishaweka akili mwako kwamba utajiri ni Freemason, Mungu akupi hizo hela. Utaomba, utafunga, utafanyaje, lakini Mungu anakupa kwenye nini? Maarifa. Umeelewa nini kuhusu fedha? So tunasema hivi, utajiri hauanzii siku utakapopewa mtaji. Unaweza ukapewa mtaji wa 100,000, ndani ya wiki moja umeshafilisika. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Haleluya. Kinachokufanya uwe na maisha magumu sio kama una mtaji. Mtaji wa kwanza kuelekea mafanikio ni akili, ni maarifa. Ukishapewa maarifa, umepewa utajiri. Biblia imesema hivi, na utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Siku zote Mungu huwaga hatoagi hela, Mungu anatoaga nguvu ya kupata utajiri. Nimeeleweka vizuri? Hebu andika hiyo pointi hapo kabisa, tena ikazie. Andika, Mungu hatoagi hela, ila Mungu anatoa nguvu ya kupata hela. Nitakwambia hiyo nguvu inapatikana wapi. Andika, Mungu hatoagi hela au Mungu hatoagi utajiri, ila Mungu anatoa nguvu ya kupata utajiri. Amen. Umeshaandika? Haleluya. Mungu hatoagi pesa au Mungu hatoagi utajiri. Mungu anatoaga nguvu ya kupata nini? Utajiri. Andika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Nisomee pastor. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Ehe.
Maana ndiye akupaye nguvu
Maana ndiye akupae nini? Nguvu. Sio akupae hela, sio akupae sijui nini. Anakupa nini? Nguvu ya kufanyaje?
za kupata utajiri,
Mungu anatoaga nguvu za kupata nini? Utajiri. Ili ufanyaje?
ili ulifanye imara agano lake.
Ishatoka. Bwana asifiwe sana. Mungu anatoaga nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
So hii nguvu ipo sehemu gani? Andika chini hapo. Hii nguvu ya kupata utajiri Mungu ameielekeza wapi? Eneo la kwanza, andika maarifa. Eneo la kwanza, hiyo nguvu ya kupata utajiri Mungu ameielekeza kwenye maarifa, kwenye akili. Maanake utajiri wa kwanza ambao Mungu anautoa, hiyo nguvu, hauwezi kupokea nguvu ya kupata utajiri ikiwa huna maarifa. Maarifa. Eneo la pili, hiyo nguvu Mungu ameielekeza kwenye kufanya kazi. Kufanya